Watoto wa kike kwa kuwa wana fursa muhimu ya kufanya hivyo. Hamza Yusuf, KTN News, Modogashe, Garissa.
Na mtazamaji, katika makala leo ya Mwanamke Ngangari, mwanahabari wetu Tobias Chanji amezungumza na refa wa kipekee mwanamke katika kaunti ya Kwale ambaye anakaa ngangari kwenye fani ya uchezaji soka ambayo inahusishwa sana na wanaume. Chanji amezungumza na refa wa kipekee mwanamke katika kaunti ya Kwale ambaye anakaa ngangari kwenye fani ya uchezaji soka ambayo inahusishwa sana na wanaume.
Tunampata Mariam Chande mwenye umri wa miaka 29 katika maeneo ya Mwabungo. Tunampata Mariam Chande mwenye umri wa miaka 29 katika maeneo ya Mwabungo. Yuko tayari kuanza safari yake hadi uga wa Kinondo ambapo anatarajiwa kuchezesha kandanda ya kinadada baina ya timu za Mwabungo na Kinondo. Si ya kinadada tu, bali yeye vilevile huchezesha kandanda ya wanaume. Japo kitovu chake ni Mwaluvanga, mapenzi ya soka na yuko tayari kuanza safari yake hadi uga wa Kinondo ambapo anatarajiwa kuchezesha kandanda ya kinadada baina ya timu za Mwabungo na Kinondo. Si ya kinadada tu, bali yeye vilevile huchezesha kandanda ya wanaume. Japo kitovu chake ni Mwaluvanga, mapenzi ya soka yanamlazimu kuzunguka kaunti nzima na hata nje ya kaunti kama refa kutegemewa. Lazimu kuzunguka kaunti nzima na hata nje ya kaunti kama refa kutegemewa.
Ni referee, mimi nilikuwa mchezaji kwanza. Kutoka nikiwa shule nilicheza mpira nikiwa Likoni Secondary. Kutoka Likoni Secondary nikacheza mpira na Coast Ladies ambao ilikuwa inaongozwa na coach Tom Nyakoko. Kutoka Coast Ladies nikaingia Soul Ward Solidarity. Ni referee, mimi nilikuwa mchezaji kwanza. Kutoka nikiwa shule nilicheza mpira nikiwa Likoni Secondary. Kutoka Likoni Secondary nikacheza mpira na Coast Ladies ambao ilikuwa inaongozwa na coach Tom Nyakoko. Kutoka Coast Ladies nikaingia Soul Ward Solidarity.
Baada ya kucheza kandanda kwa muda, akaamua kujitoza katika ulingo wa urefa. Baada ya kucheza kandanda kwa muda, akaamua kujitoza katika ulingo wa urefa.
After kutoka hapo nikaona umri unakwenda na naupenda mpira. Nikaona sasa sababu naupenda mpira, nikikaa nje bado sitauona mpira, sitauenjoy mpira, nitakuwa nauangalia mpira tu. Nikaona niwe referee. After kutoka hapo nikaona umri unakwenda na naupenda mpira. Nikaona sasa sababu naupenda mpira, nikikaa nje bado sitauona mpira, sitauenjoy mpira, nitakuwa nauangalia mpira tu. Nikaona niwe referee.
Kazi ya kuwa refa haswa kwa kina dada huwa si jambo la rahisi kama vile AA. Kazi ya kuwa refa haswa kwa kina dada huwa si jambo la rahisi kama vile A E I O U.
Sasa ukizifanya wewe mwanamke, wanahisi kwani huyu ankoseka ama mvipi? Mbona wanachofanya wanaume ndicho anachotaka kufanya yeye? Changamoto zipo, yani kuna wengine watakukejeli. Pengine uko uwanjani mtu akwambia wewe toka hapa ndio ukapike. Toka hapa wewe utaolewa lini?
I O U.
Sasa ukizifanya wewe mwanamke, wanahisi kwani huyu ankoseka ama mvipi? Mbona wanachofanya wanaume ndicho anachotaka kufanya yeye? Changamoto zipo, yani kuna wengine watakukejeli. Pengine uko uwanjani mtu akwambia wewe toka hapa ndio ukapike. Toka hapa wewe utaolewa lini? Wenzako wazao huko kiwanjani. Lakini ni kitu unapenda, inabidi unakubali. Unakubali, unavumilia. Wenzako wazao huko kiwanjani. Lakini ni kitu unapenda, inabidi unakubali. Unakubali, unavumilia. Na nina imani watakuja nikubali tu. Wameanza kunikubali na watakuja nikubali.
Anasimulia hata jinsi kwa wakati mmoja mambo yalimwendea mrama wakati mashabiki wenye hasira walitaka kumtafuna mzima mzima.
Kulikuwa na vurugo, patashika, wachezaji wamekasirika, mashabiki wamekasirika. Ilifika yani nikubali tu. Wameanza kunikubali na watakuja nikubali.
Anasimulia hata jinsi kwa wakati mmoja mambo yalimwendea mrama wakati mashabiki wenye hasira walitaka kumtafuna mzima mzima.
Kulikuwa na vurugo, patashika, wachezaji wamekasirika, mashabiki wamekasirika. Ilifika yani mpaka katika harakati ya kuja kutolewa na polisi yani ndo waje watubebe watutoe. Mpaka katika harakati ya kuja kutolewa na polisi yani ndo waje watubebe watutoe.
Lakini nilipotoka pale nikasema mimi niache, nitakufa bure kwenye uwanja. Ila nikafika nyumbani nikakaa chini nikasema sasa mimi nikiacha, alafu napenda mpira, nikikaa nje nitauonaje mpira?
Wengi wangevunjika moyo na hata kutupilia mbali.
Lakini nilipotoka pale nikasema mimi niache, nitakufa bure kwenye uwanja. Ila nikafika nyumbani nikakaa chini nikasema sasa mimi nikiacha, alafu napenda mpira, nikikaa nje nitauonaje mpira?
Wengi wangevunjika moyo na hata kutupilia mbali azma yao, ila si kwa mwanadada huyu ambaye amenatia kama gundi. Familia yake azma yao, ila si kwa mwanadada huyu ambaye amenatia kama gundi. Familia yake imekuwa nguzo kuu katika talanta yake, kwani si pekee tu anayependa kandanda. Maisha ni hatua. Kwake Mariam Chande ameanza hatua ya kuhakikisha kuwa atafika kileleni. Tobias Chanji, KTN News, makala ya Mwanamke Ngangari. Talanta yake, kwani si pekee tu anayependa kandanda. Maisha ni hatua. Kwake Mariam Chande ameanza hatua ya kuhakikisha kuwa atafika kileleni. Tobias Chanji, KTN News, makala ya Mwanamke Ngangari.